E bwana, ni wakati mwingine tena, ni siku nzuri kabisa. Leo nimekuja kuwatembelea Kimanzichana au sio, eh? Kambini kabisa ambapo kunafanyika tamthilia ya Kombolela, na kama unavyoona hii ni ile nyumba ambayo ndugu zetu hawa wanapika kila kitu. So mbele yako niko na Clara, lakini kwenye Kombolela wanamjua kama Mashavu.
Mashavu wake.
Mashavu wake. Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Sasa story bwana, huyu bibie imepita takribani miaka 5 ile kuonana ana kwa ana, tumekutana leo japo tunaonana kwa mitandaoni, WhatsApp nini, na mara ya kwanza kabisa alikuja SnS pale nikafanya naye interview muda mrefu sana, hatuonani.
2019 huko.
Hatuonani.
Kazi. Kazi majukumu.
Hivi nataka nijue ile interview yangu ndio ya kwanza kwako kwenye masuala ya media nini?
Ile ndo ilikuwa ya kwanza. Alafu sikuwahi kufanya tena mpaka 2020 ndo nikaja nikafanya.
Okay. Hebu nige maua yangu kwanza. Mimi kuwa mtu wa kwanza kukuona, kukuita studio na tukafanya interview na ikaenda.
Na mkanifanyia interview nzuri.
Nige maua yangu.
Maua. Yaani ulinifungulia dunia ya kwenye mitandao. Watu wengi wengine walikuwa bado hawajaanza kunifuatilia, wameanza kunifuatilia baada ya kuona interview. Kwa hiyo nakushukuru wewe na wenzio wote huko.
Au sio? Kwa hiyo mzingatie jamani. Mimi mwenyewe pia nina mchango wangu mkubwa kwa msanii wetu hapa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Hongera sana kwa kazi yako kubwa.
Asante, nashukuru.
Nataka uniambie kwanza, kwa sababu kipindi tunazungumza ulikuwa kwa Kitale. Umeona umefanya kazi na Kitale, lakini hafla na kuona upo kwa Abdul kwenye Kombolela. Hiyo safari ilikuwaje hapo?
Mimi baada ya kumaliza kwa Kitale nilikuwa tu nyumbani. Kupo nyumbani tu, lakini Mungu akasaidia, bosi Abduli akanitafuta na mimi nikaruhusiwa na bosi wangu wa zamani Kitale. Sio kusema wa zamani kwa sababu anaweza akapata kazi nyingine na nikapata pia. Kwa hiyo nikamwambia nimepata kazi nyingine, akakubali, ndo nipo huku kwa Abduli alhamdulillah.
Okay. Na nataka uniambie ilikuwaje rahisi, kwa sababu ile transform kukutransform kutoka kule kuwa Clara fulani hivi mpole mpole, alafu huku umekuja kuwa mcharuko kwelikweli, yani matata. Ilikuwaje ile transform yako?
Ile kwa sababu ya script kila kitu kinawezekana. Mtu anaweza akawa mpole lakini ukabadilishwa ukawekwa mtu mwingine ambaye sio wewe, lakini kwa sababu ya kazi una uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa kazi ngumu sana kubadilika kutoka kwenye Clara kwenda kwenye Mashavu. Haikuwa ngumu kwangu.
Hilo jina Mashavu walikupa wao kama timu au pengine ilikuwaje?
Producer mwenyewe aliandika jina lije Mashavu, na mimi kipindi naingia kwenye Kombolela sikuwa na mashavu hivi.
Producer mwenyewe.
Jina linaumba. Kilichonikuta ni hichi. Mashavu amekuja kweli? Hivyo bwana.
Sasa hivi hata mitaani huko ni Mashavu.
Ni Mashavu. Mimi mpaka mamangu ananitaga hivyo, Mashavu. Yaani nimelizoea kama jina langu la kwenye NIDA.
Okay.
Yaani limenivaa jina.
Nataka uniambie kitu kimoja, nafasi ambayo pengine uko nayo kwa sasa, kwa sababu naamini wakati unaanza Kombolela hakuna ambaye alikuwa anakujua kwa ukubwa sana, na pengine labda haukutegemea kuona kama jamii itakupokea kwa asilimia kubwa, namaanisha mashabiki. Nafasi ambayo pengine watu wamekupa leo wanakufuatilia, uliamini kwamba hicho kibali utakipata kwa mashabiki wakati unaanza kucheza Kombolela?
Kwa kweli kwa nilivyokuwa naanza nilikuwa na hofu kwamba je, nitapokelewa, kwa sababu nilikaa muda nyumbani kama miaka miwili au kama miaka mitatu niko tu nyumbani, hakuna kazi. Kwa ilivyokuja hii Kombolela nilikuwa nina hofu, je, watu watanikumbuka? Watu watanipokea kama walivyonipokea mwanzo? Lakini muitikio ulikuwa mkubwa. Yaani muitikio ulikuwa mkubwa mpaka nikaa namuuliza Mungu, nini hichi unaniletea? Yaani baraka zimezidi. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na nilivyofikiria. Unajua sisi binadamu, kwa upande wangu mimi nilijiwekea hapa, lakini Mwenyezi Mungu akanipa kubwa zaidi.
Ni kipi ambacho kinakuvutia kwenye tamthilia ya Kombolela ambacho kama msanii unajisikia fahari kuwepo kwenye timu?
Cha kwanza uandishi wa producer wangu ananichora vizuri sana. Cha pili, ukiacha kwenye maigizo, maisha tunaoishi kwenye Kombolela.
Tunaishi kifamilia kabisa. Yaani huku mimi nina baba, huku nina mama, huku nina babu, nina bibi, nina wadogo. Kwa hiyo ni yani kitu ambacho kinachonifanya yani nipende niendelee kuhusudu Kombolela ni hicho. Yaani nimepata familia mpya ambayo ina mapenzi ya kweli na mimi.
Hebu niambie kitu kimoja. Nilisikia miaka ya nyuma yule msanii Shumileta wakati anafanya mahojiano, kwa sababu alicheza kama jini, mpaka mtaani watu wakimuona waliamini kwamba pengine yule ni jini kweli. Insuka vile vile, hata mama yetu yule Bi Mwenda watu wanahisi ni mchawi. Mashavu, umecheza kama binti mcharuko sana na umevaa husika vizuri. Jamii inakuchukuliaje unapopita mtaani au watu wa karibu wao wanapokeaje uhusika wako? Wanakutem kama kweli mtu ambaye ni mcharuko au wao wanakuonaje watu ambao mtaani huko?
Kwa mara kwanza watu wakiniona, ukiacha kwenye Kombolela hivyo, wakikutana kwenye maisha yangu ya kawaida, moja kwa moja wanajua mimi ni mcharuko. Kwa hiyo hata niwe mpole kiasi gani, watajua huyu ni anaigiza. Kwa hiyo inabidi ni copy na mimi yale maisha ili waende sawa, wasione mtu tofauti. Yaani wananichukulia mimi ni mcharuko na susa mtoto, yani ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hata nikisema hapo jamani, Mashavu hayuko hivyo. Yule ni Mashavu, huo sasa hivi ni Clara, hawezi kuamini mtu yoyote. Yaani hawezi, atasema huyu anatuigizia si msanii. Wewe muone tu, lakini huyu ndo alivyo, anaongea, anajibu vibaya watu, lakini sipo hivyo.
So yawezekana kwa namna fulani tamthilia ya Kombolela imekufanya kuna maisha yabadilike, uishi kwenye maisha ya mambo mengi, yani mcharuko nini, kuongea sana.
Yani kwenye hii tamthilia imenifunza. Mimi nilikuwa sio mwongeaji, mimi nilikuwa ni mtu ambaye mtu kinikela analia, lakini tangia ni msome Mashavu kidogo naweza nikajipambania mimi mwenyewe. Mtu akija ile titi najua aha, scripts za Boss Abduli zinakaa kichwani, napambana naye.
Ushawahi kumchamba mtu kwenye maisha ya uhalisia ukasema kweli Kombolela imenipa ujasiri wa kumchamba mtu?
Kusema kweli imenisaidia sana. Kuna watu wanakuja kichwa kichwa, yani kuna wale watu ambao washazoea Clara ni mtu fulani mpole, hana baya. Kwa hiyo wanakufanyia vibaya kwa sababu wakijua kwamba huwezi kuongea. Lakini kupitia Kombolela nimekuwa kidogo jasiri. Nimekuwa jasiri, nimekuwa ni mtu wa tofauti tofauti. Kwa sababu huku tunaishi na watu wengi, kila mtu na malezi yake, kila mtu na alipotoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimefundishwa huku kwamba kuna time unabidi ujisimamie mwenyewe, ujipambanie mwenyewe. Kwa hiyo hivyo imenifundisha vitu vingi tu.
Maisha kwenye Kombolela ni maisha ya uswahilini sana. Familia moja ya nyumba moja na familia kubwa kweli kweli. Wewe kwenye makuzi yako ushawahi kupitia pengine ukaishi kwenye maisha hayo ambayo tunaona kwenye tamthilia ya Kombolela, au kwako imekuwa mara ya kwanza kwenye Kombolela?
Kwa upande wangu mimi nimeishi kwenye maisha ya uswazi, lakini sio kama huku. Yaani ule uswazi, yani mimi nimelelewa na mtaa. Nikimaanisha kwamba mamangu alivyoenda kufanya kazi, nilikuwa niko mtaani, nikitoka shule nakutana na wamama wa mtaani, ile usifanye hivi, usifanye hivi, kama ni wamenilea jamani, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kuna maisha fulani nishapitia. Kwa hiyo nikija huku nishayaona, lakini sikuwahi kuishi kwenye hayo maisha ya kukaa familia kubwa hivi, sijawahi. Nimekuja huku kujifunza Ila kwa mtaani zamani nishawahi kukaa, so sure.
Uswazi kabisa.
Wa uswazi.
Kienyeji.
Kigogo moja hiyo Tabata.
Sema wa kienyeji tunamaanisha kwa sababu ukimwangalia Mashavu hajapaka makeup, kichwani twende kilioni na iko vizuri kabisa.
Kweli.
Yawezekana Kombolela imekufanya uzidi kujiamini zaidi,
Kweli, kwa sababu ukija huku hutakiwi kuvaa wigi, na ukivaa wigi basi hiyo sini ndio inakutaka. Ukitoka kulala unajulikana kabisa huyu ametoka kulala, uhalisia. Kwa hiyo nashukuru pia. Jamani, Kombolela naishukuru.
kwa sababu anasema ukitaka kuona urembo wa mwanamke mfuate asubuhi akiamka pale akiwa hana makeup wala nini. Kwa hiyo huyu Mashavu bwana mnavyomuona hapa ametoka kulala. Huyu ndio yeye yani.
Kweli kabisa, sura ya baba.
Hamna
Sijaeka kope jamani, huyu ndo Mashavu.
uhalisia kabisa.
Ndo uhalisia wangu.
Mimi nilikufahamu kama nilivyosema kwa Kitale, maneno ya kuambiwa. Naona eh? Hivi binadamu ulicheza
Binadamu nilicheza kidogo kidogo.
kidogo eh? Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlikuwa wote kwa Kitale, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao umefanikiwa zaidi, tunakuona mpaka leo watu wanakupenda, watu wanakufuatilia kama Mashavu ama Clara. Unafikiri ni kitu gani cha special ambacho kimekufanya wewe mpaka leo unaonekana, una mashabiki tofauti pengine na baadhi ya wasanii ambao ulikuwa nao nyuma kwa Kitale?
Mimi nilikuwa na ndoto. Na ndoto yangu ilikuwa bado haijatimia. Na mpaka leo bado haijatimia. Imefikia robo. Kwa hiyo sikuwahi kuridhika na kile ambacho nilichokuwa nakipata kwa Kitale. Kwa hiyo nilikuwa natamani kufanya kazi nyingi zaidi, nifanye kazi kwa producers tofauti tofauti. Unajua ukikaa kwa Kitale tu, Kitale Kitale, kuna jinsi ya udirect wake anavyokudirect, na ukija kwa Bosi Abduli kuna namna nyingine. Kwa mimi nitaka kujifunza vingi zaidi, ndio maana umenikuta nimeweza kufanya kazi na zikaonekana na bado nipo kwenye game. Ni kwa sababu nina ndoto na nataka ndoto itimie. Nikitoka hapa nafanya kazi nyingine na nyingine na nyingine.
Safi, unapambana. Niliona kuna wakati una YouTube yako unaweka kule tamthilia zako, lakini sasa hivi kimya, vipi? Ubizi ama nini?
Ni kwa sababu ya ubize huku nilipo huku. Maana kila baada ya wiki mbili lazima nirudi kambini. Tuna shoot. Kwa ku produce kazi zangu na mimi kidogo inakuwa inasumbua. Lakini nitaweka ratiba kamili vizuri ili kuwapa burudani mashabiki zangu ambao wananifuatilia. Sitowaangusha.
Na kwenye kambi mnakaa muda gani?
Wiki mbili.
Mnakaa wiki mbili, alafu mnaondoka.
Tunapumzika wiki mbili, tunaingia wiki mbili.
Uliniambia kwenye Kombolela mkiwa kambi ni kama familia mnaishi. Ni jambo jema sana. Lakini mimi naamini watu wakiwa wengi ama vikombe vikiwa katika kabati, kugongana ni kawaida. Changamoto za kupishana baina ya msanii na msanii zikoje nyinyi kama timu ya Kombolela?
Hiyo ipo, lakini kama nilivyokuambia tunakaa kifamilia. Kama mfano nikaja nikagombana na nachukulia mfano nikaja nikagombana labda na Chanuo. Kuna dada yupo wa kutuweka sawa, kuna director Machupa, kuna Siwa, kuna watu wengi ambao bwana mimi sipendi mgombane, fanya hivi fanya hivi ili kikae sawa. Tunakaa kifamilia, yani kabisa unaikwa chini, mdogo wangu, hiki unakosea, mwenzio kakufanyia hivi, wewe umemjibu vibaya, umekosea, muombe msamaha. Pale pale mnasuluhishana na kulala mnalala vizuri tu.
Kuna ile kuoneana wivu, labda kwa nini huyu anaenda sana ama producer anampenda sana mtu fulani, hiyo haipo. Najua wanawake ninyi kwa kukunjiana.
Sasa kwa upande wetu ndio maana nikasema tunaishi kifamilia. Akitoka mtu akafanya vizuri, huwa tupo kwa ajili yake. Yaani kama hivi tuna shoot, mimi na shoot labda na Tabu ama na shoot na Siwa. Akiniona mimi sipo kwenye mood, atajitahidi. Anasema kabisa, mbona kama unacheza uko chini sana? Changamka, hii scene unatakiwa uwe mkali. Kwa hiyo yani hata yani nikifanya vizuri najua sio kwa ajili yangu peke yangu. Kuna watu nyuma wamenisaidia mimi ni nini? Nicheze hii scene ndio maana nimeonekana nimefanya vizuri. Yaani huko hamna kuoneana wivu. Kama kuna mtu basi anajificha sana. Yaani huku ile mafanikio ya mwenzio na ya kwako ni sawa kwa sababu kazi yote ni moja. Tunafanya kazi moja na kila mtu anatamani kufika malengo. Kwa hiyo najua mimi nikicheza na wewe, wewe ukiwa chini, sini alafu mimi nikawa juu. Si mimi yani na tunapozesha sini wote. Nitajua na yule sini ilitakiwa nzuri, yule kaiharibu. Kwa hiyo sini iwe hot, inabidi wewe ucheze vizuri na mimi nicheze vizuri. Ndio iko hivyo.
Ile irizi iko wapi? Bima ile.
Bima ya afya ipo. Sasa hivi wanashuti huko nyuma huko. Nikiingia huko naingia nayo.
Kwa uchunguzi wako, kwa research yako ulioifanya, unafikiri mashabiki wako wanapenda kitu gani kwa upande wako?
Wanapenda ujeuri wa Mashavu. Ukija kwenye kitu kingine wanapenda jinsi ninavyovaa uhalisia wa character nitakayopewa. Yaani hicho ndo kitu ambacho comment nyingi nikisomaga huwa naona kwamba unavaa uhalisia, yani nikicheka nacheka kweli. Lazima na wewe ucheke, nikinuna nitanuna sana pale kweli Clara amenuna. Yaani hicho kuvaa uhalisia wa kitu fulani au mtu fulani nikiambiwa niwe hivyo Huwa anafanya vizuri sana.
Unapenda sana kucheza filamu za kutisha, horror zako pia unaandaa sana horror. Kwa nini umekuwa na mapenzi na movies za namna hiyo?
Imetokea tu, imetokea kutoka moyoni. Napenda sana horror sana. Yaani movie zile za kutisha sana, na mimi ndo nitakuwa nafanya hivyo. Kama hii ya kwanza niliyofanya ya kwangu mimi mwenyewe, basi na ya pili pia nitafanya hivyo, ya tatu pia.
Binafsi pia napenda sana horror. So kama utaandaa ya kwako, kama itakupendeza, nipe sini kama dakika 5 hivi nikuonyeshe. Kutisha.
Kweli?
Kabisa.
Basi subiria simu yangu.
Nipe hata uganga.
Subiria simu yangu.
Nipe hata uganga.
Subiria simu yangu, nitakupigia yeye.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia na watu wako, tupo kambini hapa, tumewavamia of course wasanii. Una lipi la kuambia Watanzania?
Mimi nawapenda sana, endeleeni kutusupport, endeleeni kufuatilia Kombolela kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kuchekesha humu ndani, maana hili jumba hili kuna siri nyingi sana ambazo bado hamjajua. Kwa hiyo kaeni, mtufuatilie, mujifunze jinsi familia zinavyoharibika, mjifunze kujua familia ushirikiano wao upoje. Vitu vingi vipo kwenye hii nyumba. Karibuni.
Asante sana.
Asante pia.